Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ddini kullihi walau kariha almushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa na kitabu hiki Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki. Na ikiwa ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri, bado tunaendelea na leo tutamalizia kwenye mukhtasari wa yale yanayosuniwa kwa Muislamu ambayo yanahesabiwa ni katika umbile la Kiislamu, ambapo kwenye darasa lililopita namba 5 tulizungumziana kuhusiana na umuhimu ima sunna ya kupiga mswaki, na leo hii tutakuwa tunamalizia faslu hiyo wayundabu siwaku. Na kabla ya kuanzia darasa la leo, tutatanguliza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo kaipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambayo kaipokea tena kwa kuiandika Imamu Al-Bukhari pia na Imamu Muslim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khamsun min alfitra, mambo matano ni katika umbile la Muislamu. Kile kiwiliwili cha mwanadamu kina haki pia, kama tunavyoona Muislamu kwa Muislamu mwenzake anazo haki tano ima sita, basi na mwili wa mwanadamu nao una haki vile vile. Na haki hizo kwa baadhi ya riwaya ni tano, na pia kwa upande wa Mama Aisha amesema ni 10. Sisi kwa muda huu tutazitaja haki tano hizo ambazo ni za kiwiliwili cha kila Muislamu au cha kila mwanadamu. Jambo la kwanza anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alkhitanu, kufanya tohara, yani yule mwanamme kufanyiwa tohara yake mapema kwa kukatwa ile ngozi iliyozidi kwenye dhakari yake. Na khitani kwa upande wa mwanamke ni kuipunguza ile ngozi ambayo ikiachiliwa huenda ikawa na mazingira mabaya huko mbeleni kupitia mume, au pia mwanamke kuwa na matamanio mengi iwapo hatofanyiwa khitani mwanamke. Kuna baadhi ya maumbile ya wanawake na makabila pia kwamba kwenye uchi wa mwanamke kwa sehemu ya juu kuna ngozi ambayo inafanana na upanga wa jogoo. Tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama lilikuwa jambo hili linafanyika, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoa mwongozo kwa yule mwanamke aliyekuwa ni mkunga anaipunguza ngozi hiyo ya mwanamke asikate sana, na unatumika aghlabu kucha. Ikiwa ni refu, basi mwanamke atakuwa na matamanio mengi, kwa sababu kila anapokwenda ule msuguano wa mwili na ngozi ile kupitia nguo yake unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo utakuwa unachochea joto la haraka, na mwanamke huyo atakuwa ni hatarishi kwa upande wa mumewe. Lakini na ikiwa khitani hiyo kwa mwanamke Yani ngozi hiyo itapunguzwa sana, itapelekea yule mwanamke kuwa na matamanio yaliyolala, kwa maana atakuwa na mwili baridi na matamanio yake yatakuwa ni madogo sana. Sasa khitani ifahamike kwamba hufanyiwa wanaume na hufanyiwa wanawake, na kwa kila upande kwa mtu ambaye atakuwa ni mtaalamu kisheria. Kuna baadhi ya wanawake maumbile yao kwa ngozi hiyo ni madogo sana, na kuna baadhi ya wanawake ngozi hiyo ni kubwa sana. Kwa hiyo inapunguzwa kwa yule ambaye imekuwa ni kubwa sana kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni kuweka mazingira mazuri atakapokujaolewa kwa muonekano wa mumewe, lakini la pili ni kukinga ukali wa matamanio ambayo yatakuwa ni hatari kwa yule mwanamke iwapo atakuwa na hali kama hiyo. Tumefahamiana eh? Kwa upande wa mwanamme ni kukatwa tu ile ngozi na mtu mtaalamu, na baadaye akauguzwa kidonda ule mtoto, na halafu akawa na tahara yake ya mapema. Atakapokuja kuwa mkubwa, iwe akipata josho la wajibu ni rahisi kujitaharisha. Hiyo inaitwa alkhitano. Ni haki ya mwili wa mwanadamu, awe ni mwanamme awe ni mwanamke pia. Lakini haki ya pili alistihdadu ni kutumia chuma, kwa maana kutumia kiwembe kwa ajili ya kujisafisha sehemu za siri, au kwa kitu chochote kile ambacho kitakuwa salama, kitaondosha uchafu wa sehemu hizo kila inapohitajika. Lengo ni kuondosha tu sehemu za siri, kuzifanyia usafi wake kwa sawa ni kiwembe au kwa kutumia dawa yoyote yenye usalama na mwili wa mwanadamu. Lakini haki ya tatu ya kiwiliwili cha mwanadamu, natful ibti, kung'oa nywele za kwapani, na ikishindikana hivyo ni kuondosha hata kwa kutumia kiwembe au kitu chochote kile ambacho kitakuwa kiko salama na mwili wa mwanadamu. Lakini haki nyingine ya mwili ni taklimu al-adhafiri, kukata kucha kila zinaporefuka kama utakavyoona kwenye fikihi huu hapo. Basi anatakikana mtu akate kucha, na ni vyema usafi huu kufanya Ijumaa hadi Ijumaa, usafi wa kucha. Lakini wakasu sharibi, na kupunguza sharubu. Tutaeleza sharubu ni nywele gani, ila zinaporefuka na zikawa zinafika kwenye wekundu wa mdomo, basi anatakikana azipunguze, ima kwa kuzinyoa, ima kwa kuzipunguza kwa chochote kile, hata kama ni mkasi. Kwa hiyo watukufu na darasa na wale ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, tumetanguliza hadithi hiyo inayosema khamsum min alfitra, mambo matano ni haki ya kiwiliwili cha mwanadamu: alkhitanu, kufanyiwa tohara, walistihdadu, na kuondosha nywele za sehemu za siri, wa natful ibti, na kung'oa nywele za kwapani, wa taklimu ladhafiri, na kukata kucha, wa kasu sharibi, na kupunguza sharubu. Sasa tukiwa na kitabu hiki Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki, tunaondokea namba 9, inategemea aina ya kitabu na chapa wenyewe, kwenye maneno yanayosema wayusannu kalmu dhufrin, na inasuniwa mtu kukata kucha zake. Wayusannu, na inasuniwa kwa Muislamu kalmu dhufrin, kukata kucha zake.
Vile vile wakasu sharibi, na kupunguza sharubu. Sharubu ni nywele zinazokuwepo kwenye mdomo wa juu, hasa hasa kwa wanaume. Kila zinaporefuka ni sunna azipunguze au azinyoe. Hadithi zote mbili zimekuja juu ya kufahamisha hilo. Na sunna ya kuondosha haya ni kila pale ambapo pana haja ya kufanya hivyo, yani hali imerefuka kwa nywele zile za popote katika sehemu mbili tulizotaja za siri, ima kwenye kwapa wa anfi na kwenye pua, limanitadahu, kwa yule ambaye imekuwa ni kawaida yake kuota nywele kwenye pua zake, basi ni sunna azikate, awe na mkasi wake mdogo afanye usafi huo. Wa halqu anati, na kunyoa sehemu za siri. Wa halqu anati, na kunyoa sehemu za siri ni sunna. Na ubora zaidi katika kufanya usafi huo wa kupunguza sharubu, kukata kucha, kung'oa nywele za kwapani, makunyoa na sehemu za puani kwa yule ambaye ana kawaida ya kuota nywele hizo na kunyoa zile sehemu za siri. Anasema msharih, ubora zaidi alla tatruka akthara min 40 yauma, asiziache zaidi ya siku 40. Tumefahamiana eh? Anasi bin Malik radhiyallahu anhu amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amewawekea wakati. Ya hadithi ipo, ingawa wengine wamehesabu ni hadithi dhaifu, lakini ina faida yake na ndo Mtume kaisema, ndo ikaitwa hadithi. Na tunasisitiza kwamba hata pale ambapo utasikia hadithi ni dhaifu, si kwamba Mtume hakusema. Hii udhaifu na usahihi au kuitwa hasan, hizi ni jitihada za wanazuoni. Huenda ikawa amepatia sawasawa ile hadithi aliyosema ni dhaifu, au ikawa amekosea. Kwa hiyo wewe unatakikana usidharau kwa kusikia au kwa kuona kwamba hadithi hii ni dhaifu. Sasa anasema Anas, tumewekewa wakati sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kupunguza shwarubu, kukata kucha, kung'oa nywele za kwapani, kunyoa sehemu za siri, alla natruka akthara min 40 laila, tusiache kufanya hayo, tusiache zaidi ya siku 40, kwamba tena ndo muda umerefuka hujafanya usafi, basi zisizidi siku 40. Tumefahamiana eh? Zisizidi siku ngapi? 40. Imamu Tirmidhi kapokea hadithi hiyo, Muslim na wengine pia. Ingawa kuna kauli zinazoonyeshea kwamba uzuri wa kufanya usafi kwa mwanamke zisizidi siku 15, sababu mwanamke kufanya usafi kwenye sehemu za siri kwake ni uchochezi wa matamanio na ni furaha ya mumewe. Kwa mwanamme yeye zisizidi siku 40, lakini kwa wanawake ni vyema zaidi kila baada ya siku 15 afanye usafi mpya. Lakini almuhimu zaidi ni kama alivyosema msharih kwamba ni kila pale ambapo itakuwa hali hizi zinakera, kucha zimerefuka na sehemu nyingine haziko salama kwake au kwa mwenzake, basi ni vyema kufanya usafi huu, asisubiri hizo siku 40 kwa sababu kila mmoja na maumbile yake. Lakini tujalie ndo umechelewa sana, umejisahau kwa wewe mwanamme, Basi zisizidi siku 40 hujafanya usafi wa mwili wako. Na kwa mwanamke kama tulivyosema, ni bora zaidi kutokuzidi siku 15. Tumefahamiana hapo eh? Wal iktihalu, na ni suna vile vile kutia wanja witran kwa witri, thalathan mara tatu, fi kulli ainin, katika kila jicho. Lakini kwa mujibu wa hadithi zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama wanja hii alikuwa akitia na alihimiza, inaitwa ithmid, huwa tunaita wanjamanga. Alikuwa akitumia hii na alikuwa akitia wakati wa usiku. Tumefahamiana eh? Kwa ajili ya tiba pia, kwa sababu kwa mujibu wa hadithi zilivyokuja kwamba inatia au inasaidia nuru ya macho. Kwa hiyo kama mtu anatia wanja atitumie wanja hiyo inaitwa ithmid, lakini pia ni vyema kuitumia wanja hiyo wakati wa usiku. Tumefahamiana vizuri, kwa sababu ndivyo hadithi zinavyoonyesha hivyo. Wayusannu, inasuniwa kalmu dhufurin kukata kucha, wa kasi sharibin, na kupunguza shwarubu, kwamba si vyema Muislamu kufuga shwarubu kwa sababu usafi ni kitu muhimu kwa yeye na kwa mwenzake. Na tumesema sharubu ni nini? Ni ndevu za mdomo wa juu, kila zinaporefuka kufikia wekundu wa mdomo au kufunika, basi ima azinyoe ima azikate, yani azipunguze. Tumefahamiana eh? Lakini vile vile ni sunna wanatfu ibti, na kung'oa nywele za kwapani. Ikiwa zitakuwa ni ngumu kufanya hivyo, basi ataondosha kwa kitu chochote kile kilicho salama kuondosha, ikiwa ni kiwembe au dawa yoyote ile. Lakini vile vile wa amfi, na nywele za puani, limani tadahu, kwa yule ambaye ni kawaida yake kuota kwapani nywele kama hizo au kwenye pua, ni sunna azipunguze. Umefahamiana eh? Wa halqu anati, na kunyoa sehemu za siri kama tulivyoweka wazi hapo mbele ni sunna. Wal iktihalu witran, na kutia wanja kwa witri. Umefahamiana eh? Kwamba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema kwamba Mtume amesema, iktahilu bil ithmidi fa innahu yajlu albasara wa yumbitu shara, kwamba tieni wanja hiyo ya ithmid aina hiyo, kwa sababu inatia nuru macho na husababisha kuota nywele mtu kutokuwa kipara. Lakini pia kuna madai yanayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana kitu maalumu cha kupakia hiyo wanja, kila usiku huwa anatia mara tatu huku na huku mara tatu tatu, lakini kwa makusudio ya dawa. Tumefahamiana eh? Na yote tunaosema yamethibiti kwa hadithi mbalimbali. Anatia wanja kwa witri mara tatu kwa kila jicho. Wa ghaslu lbarajimi, na kukosha barajim. Barajim ni vifundo hivi vya vidole, tumefahamiana eh? Ni sunna kwa sababu watu wengine sehemu hizi zimekunjana sana. Tukiashiria uangalie, kwa sababu kama huangalii ndo huoni. Tumefahamiana. Barajim ni humu humu, aghlabu huwa sehemu hizi kimaumbile zinajikunja kwa umbile linalojiri kwetu, kwa sababu ingelikuwa hamjikunji humu, ingelikuwa huu mkono una matatizo.
Barajim ni hizi, ni sunna hizi uwe unakosha, kwa sababu zina uwezo wa kuweka uchafu. Wa hiya uqdatu dhuhuri lasabi, na hiyo barajim ni vifundo vinavyodhihiri kwenye vidole, vifundo vinavyodhihiri kwenye nini? Vidole. Uqadu dhuhuri alasabi ni vifungo, yani vifundo vinavyodhihiri kwenye vidole. Fa in shaqqa natfu libti, itakapofanya ugumu au tabu kung'oa zile nywele za kwapani, halakahu, atazinyoa. Na miongoni mwa makosa wafanyayo wanaume wengi na hata baadhi ya kina mama wasiojielewa ni mtu kuacha nywele za kwapani, tena ana mke ana mume. Jambo hili ni baya sana, kwa sababu wewe kama una mke au mwenzako ana mume, kila mtu ana staili yake ya kulala. Kuna wengine staili yao nzuri ya kulala, basi pua yake ije kwenye kwapa yako. Tumefahamiana. Pengine we ni mrefu, mke ni mfupi, yawezekana ikawa mapenzi ya mume pua yake iende kwapani. Tumefahamiana eh? Na mume ni mtoto mdogo kwa mkewe, ni mtoto mdogo kwa mkewe. Sasa itakuwa ni sehemu ya makosa na ya kukera kwa mmojawapo dhidi ya mwenzake kuacha nywele za kwapani. Uislamu ni dini ya usafi. Mungu wetu ni msafi, mtume wetu ni msafi. Bahati nzuri tumebahatika, dini yetu ni dini ya usafi, imehimiza usafi huu tena tokea asili. Ni sehemu ya makosa na ni hali inayomkera mtu kumkera mwenzake, wakati ambapo sisi Waislamu hatuna haki ya kuwakera wenzetu, kwamba wewe mume we unamkera mwenzako kwa kuona uchafu huo wa kwapani, au yeye akaona au wewe ukaona kwake hali hiyo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo usafi ni kitu muhimu. Fa in shaqqa natfu libti, atakapoona shida, yani atakapopata tabu kung'oa zile nywele za kwapani, halakahu, atazinyoa kwa kuziondosha kwa kitu chochote kilicho salama na mwili wake, hata kama atatumia dawa, lengo ni kuziondosha tu kila zinapokuwa refu. Hilo ni katika sunna, kufanya hilo ni katika sunna na ni katika umbile la mwanadamu. Tumefahamiana eh? Lakini vile vile msanifu anasema wayukrahu alqazau, ni karaha kunyoa upande, wenyewe huita kiduku au ndo panki sijui nini, mineno ya kihunihuni tu. Wayukrahu, na inakuruhishwa alqazau, kunyoa upande. Kazau maana yake ni kunyoa baadhi ya nywele na kuacha baadhi. Uislamu hautaki watu wachafu wachafu, wahuni wahuni, unahimiza kitu usafi na murwa, kuwa mtu ni mstaarabu. Lakini mtu ananyoa minywele utafikiria ni kuku au ni ndege gani, kaacha minywele ye mwenyewe anaona ndiyo uzuri, au kaacha manywele juu makubwa huko chini kanyoa na akatia mistari akapiga mapicha ya nge, ya nyoka na viumbe vingine. Yeye mwenyewe ndo anajihisi yuko vizuri, kumbe hana akili. Tumefahamiana eh? Ni karaha, si jambo linalopendeza katika Uislamu mtu kunyoa nywele sehemu na kuacha sehemu, na pakawa hapana dharura hiyo. Tumefahamiana eh? Kwa sababu unajiumbua lile umbile lako la asili na unajipeleka kwenye umbile jingine. Na hali hii, kuna kauli ni hali ya Mayahudi, hata sio ya sisi Waislamu. Hata kama mtu ataona kuna baadhi ya Waislamu wanafanya hivyo.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona baadhi ya watoto wamenyolewa sehemu wako kama makinda ya ndege, haraka sana akasema aitwe kinyozi aje awanyoe. Uislamu haupendi tabia hiyo. Tumefahamiana hapo eh? Vile vile anasema msanifu, wa yukrahu alqazau, ni karaha kunyoa upande mtu, wa huwa halqu ba'dhi ra'si wa tarku ba'dhihi, na hiyo kazau maana yake ni kunyoa baadhi ya kichwa na kuacha sehemu ya kichwa, yani kunyoa baadhi ya nywele kichwani alafu akaacha baadhi, ni karaha. Unapomwona mtoto wako anaanza tabia hii mapema sana umkataze, na mara nyingine huyo mzee ndo anakuwa ndo mchochezi wa kufanya hili. Huyu mtoto atakatazwa na nani? Na msemo wa Kiarabu unasema idha qada rabbul baiti bitibli dhariba, atakapokaa bwana wa nyumba kazi yake ikawa ni kupiga ngoma. We mzee, kazi yako ni kupiga ngoma. Fala talumil aulada fil maili ila raksi, usije ukalaumu watoto na wao kumili kwenye mchezo. Sasa ikiwa we baba mzazi unanyoa upande nywele zako, unakaa na minywele tu ovyo ovyo, juu mikubwa au unasuka na kadhalika, usije ukalaumu mtoto kurithi tabia hiyo mapema, kwa sababu we mwenyewe ni sawasawa na mpigaji ngoma na watoto wanakuona, basi bila shaka utapata wanafunzi wazuri. Humo mitandaoni kuna baadhi ya wanamuziki wanawapoteza watoto wao, tena wanawake wadogo, wanawaimbia nyimbo na vishakuwa vitoto hivi vihodari. Nimuona mwimbaji mmoja leo namstiri, ana watoto wake wawili, anawaharibu, anaimba nyimbo na wao wanaitikia, alafu anakata viuno, hata hawajakuwa wari, chini ya wari, anaanza kuwafanya wanamuziki mapema, kuonesha kwamba hili ni sahihi. Idha kada rabbul baiti bitibli dhariba, bwana wa nyumba, yani baba atakapokuwa kakaa kitako nyumbani, kazi yake ni kupiga piga ngoma. Ni msemo mpana. Fala talumil aulada, usije ukalaumu watoto hapo, fil maili ila raksi, kumili kwenye kucheza. We mwenyewe ni mwizi, utakuja kulaumu vipi Mungu kukuruzuki mtoto mwizi? Wewe mwenyewe ni mlevi, mpaka mtoto anakushuhudia, utakuja kulaumu vipi Mungu kukupa mtoto mlevi, na wewe mwenyewe ndiyo kazi uliyokuwa ukifanya. Wewe ni mzinifu mpaka watoto wanajua. Alafu watoto kwa nini wasirithi kazi hiyo ambayo wewe ni chaguo lako? Umefahamiana hapo eh? Wala basa bihalqi kullihi, hakuna tatizo lolote kunyoa zile nywele zote, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akinyoa nywele zake zote. Wala basa, hamna tatizo lolote bihalqi kullihi, kuzinyoa nywele zote. Tumefahamiana eh? Wayajibu alkhitanu, na inalazim kufanya khitani. Tumefahamiana. Wayajibu alkhitanu, na inalazim kufanya khitani. Na khitani tumesema inafanywa kwa wanaume na wanawake. Kwa wanawake kuna baadhi ya makabila na maumbile, wengine wanakuwa khitani yao ni ndogo, na khitani kwa mwanamme ni kuondosha ile kulfa, lile gozi lile, na mtaalamu kama tulivyosema. Na kwa mwanamke juu ya uchi wake sehemu ya kuingiliwa huwa kunakuwa kuna ngozi, kwa wengine ni ndogo haina tatizo, kwa wengine ni kubwa mno kiasi ambacho itakuja mpa matamanio mabaya huyu mwanamke kwa msuguano wa nguo yake akiwa mkubwa. Kwa hiyo Uislamu unakubali kupunguza ngozi hiyo na mtu mtaalamu, lakini asipunguze sana, kwa sababu akipunguza sana huyu mwanamke matamanio yake yatakuja kuwa yamelala. Hata kama pengine kuna baadhi ya serikali au nchi zinakataza hilo, lakini Uislamu kwa kupitia wataalamu hata kwa kina mama unakubali hilo, na hakuna dini iliyokuwa ni nzuri na safi na yenye kuweka mambo wazi kwa maslaha ya watu kuliko dini ya Kiislamu. Tumefahamiana hapo eh? Wayajibu alkhitanu, ina lazim kumfanyia khitani. Wewe mzee ulijue hili ni wajibu kumfanyia tohara mapema mtoto wako, na inapendezeshwa zaidi baada ya kuzaliwa kwenye wiki moja au mbili, kama mtoto ndo unamfanyia khitani ikiwa afya yake inaruhusi. Je, yule mtoto mwanamume kazaliwa keshatahiriwa kabisa, basi ni vyema upitishe kiwembe tu pale. Tumefahamiana eh? Ada wako waliozaliwa wakiwa wame nini kabisa, wamefanyiwa khitani kabisa, basi ni vyema, wanazuoni wamesema ukapitisha Musa kiwembe tu pale kwenye sehemu husika. Wayahrumu, na ni haramu, khadhibu sha'ri rajuli, kutia rangi nywele za mwanamme, walmar'ati, na mwanamke, bisawadin, kwa rangi nyeusi, illa ligharadhi ljihadi, isipokuwa kwa malengo ya jihadi. Ni haramu kutia rangi nywele za mwanamke, za mwanamme na mwanamke kwa rangi gani? Nyeusi. Illa ligharadhi ljihadi, isipokuwa kwa malengo gani? Ya jihadi. Tumefahamiana eh? Isipokuwa kwa malengo ya jihadi, ili wale makafiri wasije wakaona yale ni mazee matupu. Lakini kwa hivi hivi ni haramu kubadilisha umbile kwamba wewe uonekane bado ni kijana, kwa sababu mvi una faida yake tokea utakapozikwa kaburini. Lakini imethibiti hadithi vile vile kwamba siku ya Kiyama kila mvi mmoja utakuwa ni nuru kwa mwenyewe. Tumefahamiana eh? Na mvi ni sehemu ya wakar, utulivu, kwamba mtu akiwa na mvi mara nyingi huwa anapata kitu wakar, utulivu, hata akili yake inatulia vizuri. Lakini kwa upande mwingine ni mjumbe wa mauti. Tumefahamiana eh? Ukumbuke kwamba kuna siku nitatiwa kwenye nguo inayofanana na humvi wangu nyeupe, yani tumefahamiana eh? Pia ni mjumbe wa mauti, ujue hilo. Wayusannu, na inasuniwa kupaka rangi nywele bisufrati, kwa rangi manjano au humratin au nyekundu. Tumefahamiana, kwa rangi manjano au nyekundu inasuniwa. Zikiwa nyeupe unaweza ukatia rangi ya hina ile. Tumefahamiana. Wa khadhibu yadai muzawajatin, na kutia rangi mikono ya mwanamke mwenye kuolewa au ni biharusi. Wa khadhibu, na ni suna kutia rangi yadai muzawajatin, mikono ya mwanamke mwenye kuolewa, warijilaiha, na miguu yake, taamiman, kwa kuieneza, bihinnai, kwa hina, hajapata hina rangi yoyote tu ile. Tumefahamiana, ni haramu, ni sunna mwanamke aliyeolewa kwa ikawa ikiwa ni kwanza au ndo harusi ishapangwa au yumo kwenye ndoa kabisa, kutia hina miguu yake na mikono yake, akatia hina au hata akaingiza piko, michoro ile inayovutia na kushawishi upendo kwa mwanamme ni sunna. Tumefahamiana eh? Na ni kosa miongoni mwa makosa makubwa mwanamke aliyeolewa kuwa mikono yake haina rangi, yani haina hina, anahesabiwa hata sio mwanamke.
Na mwanamke yoyote ambaye ana mume na mikono yake haina hina, huyu ni maluna, analaaniwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba wamelaaniwa, laana Allahu almutashabbihati minan nisai birrijali, amewalaani Mwenyezi Mungu wanawake wenye kujishabihisha na wanaume. Mwanamume umbile lake ni kutokutia hina, ni haramu kwake kutia hina, ila kwa dharura kama tutakavyobainisha. Lakini mwanamke ukiona hana mapambo, herine hana, tumefahamiana, wanja hana, lakini hata hiyo hina inayoonyesha huu ni mwanamke mbaya kwenye mikono yake, huyu ni malunu, analaaniwa kama anavyolaaniwa sheitani, kwa sababu anakuwa amejishabihisha na wanaume. Tumefahamiana eh? Tukio rasmi lilitokezea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha anasema kwamba mwanamke mmoja na anazingatiwa kama ni Hindu, alikwenda na wenzake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanafunga mkataba pale, na ikawa wana mkataba fulani wa kimaandishi, wakawa wanapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwanamke mmoja aitwaye Hindu aliponyosha mkono wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na alikuwa Mtume yuko kwenye hifadhi kidogo, kwa sababu Mtume alikuwa na haya kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule Hindu anapeleka mkono wake, Mtume akakunja mkono. Tumefahamiana, hakupokea kile anachompa. Yule Hindu akalalamika, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, madatu yadi, nimenyoosha mkono wangu, ilaika, kwako wewe, bikitabin falam takhudhuhu, pamoja na kitabu hiki ima barua, na hukuchukua. Fakala, akasema Mtume, inni lam adri, mimi sikujua, ayadu mraatin hiya am rajulin, ayadu mraatin hiya, huu unaonyoosha kwangu kunipa kitu, sikujua mimi kuwa huu ni mkono wa mwanamke au rajulin, au ni mkono wa mwanamme. Na Mtume ilikuwa hapeani mkono na mwanamke yoyote kama siyo mkewe, kama Mama Aisha alivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpa mkono mwanamke yoyote ambaye si mke wake. Sasa Mtume akaogopea usije ukagusana mkono wake huyu anayempa kitu, tahamaki, kumbe ni mwanamke. Kwa hiyo kwa vile hakujua anayenipa kitu mimi ni mwanamme au mwanamke, Mtume alikunja mkono wake. Qalat, akasema yule mwanamke ambaye na kwa baadhi ya riwaya ni Hindu, bal yadu mraati ya Rasulullah, ni mkono wa mwanamke unaokupa, kwa sababu wenzake walikuwa shapeleka, yeye aliponyosha mkono wake hauna hina. Tumefahamiana eh? Hauonyeshi kwamba humu mna rangi, kwamba huu ni mkono wa mwanamke. Sasa akajikaza yule Hindu akasema, bal yadu mraa, bali ni mkono wa mwanamke huwa Rasulullah. Qala, akasema Mtume, lau kunti mraatan, wewe ungelikuwa ni mwanamke, la ghayyarti adhfaraka bilhinnai, ungelibadilisha kucha zako kwa nini? Kwa hina. Sasa ukiona mkeo hana hina, huyo analaaniwa, ukamwambie kuanzia leo, kwa sababu alama inayoonyesha huyu ni mwanamke mwenye mume ni kuwa mikono yake ina rangi. Tumefahamiana eh? Na mwanamke yote mwenye mume, hata iwe ni kizee, wakati anajielewa, kama mikono yake haina hina, huyo anazingatiwa si mwanamke, kwa sababu Mtume anasema lau kunti mraatan, wewe ungelikuwa ni mwanamke, la ghayyarti adhfaraki, Ungelizigeuza hizo kucha zako bilhinnai, kwa hina. Lakini wewe si mwanamke, we nini Waswahili husema jike si dume weye. Tumefahamiana. Kwa hiyo yoyote anayemke ambaye hana hina mikononi, mkewe jike si dume, au dume si jike, jike si dume. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa anatuangalia kwenye video hii amwangalie mke wake, ikiwa hana rangi kwenye kucha zake, huyo ni mwanamme anayelaaniwa. Hata akijihesabu ni mwanamke, anazaa, anahaidhika, lakini kakosa sifa ya kuwa ni mwanamke. Tumefahamiana eh? Isipokuwa tu kwa mwanamke yule ambaye hana mume, inakuruhishwa kufanya hivyo, kutia hina, pengine mwenyewe akasema kwamba anajifurahisha, na ikiwa itaogopewa fitina kwamba anajifanyia ushawishi, haruma alaiha, itakuwa ni haramu juu yake mwanamke asiye mume kutia hina, ni karaha. Lakini ikiwa hina ile itampelekea ushawishi au kuwashawishi wengine, basi itakuwa ni haramu kutia hina. Lakini waharuma ala rijali, imekuwa ni haramu kutia hina juu ya wanaume. Kwa nini? Lima fihi min atashabuhi bin nisai, kwa sababu ya yale yaliyopo ndani yake. Wanawake wakitia hina watakuwa wamejishabihisha na wanawake, na siku za wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa naitwa mukhannithina, wanaume wanaotia hina siku nini, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa mukhannithina. Mukhannithi ni mwanamme anayejifanya mwanamke, ima kwa kuvaa bangili, vidani, herine, kutoboa pua na ujinga mwingine, huitwa mukhannithi. Tumefahamiana eh? Haya, tukirudi kwenye kitabu hiki Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki, tunamalizia fasili yetu hiyo Undabu Siwaku. Wa yahrumu ala rijali, ni haramu kutia hina juu ya wanaume, illa lihaja, isipokuwa kwa haja. Isipokuwa kwa nini? Kwa haja. Na ikiwa kwamba haja hiyo ni susa kwenye vidole, basi leo tunawapeni dawa. Ikiwa mtu ana susa kwenye vidole sawa vya mkono sawa vya mguu, na atafute unga wa mdalasini, halafu atafute asali, akoroge ule unga wa mdalasini mpaka uwe kama hina, halafu na asafishe ukucha wake vizuri, halafu au aingize ule unga wa mdalasini uliochanganywa na asali kama hina, na akae nayo kwa muda wa nusu saa au hata zaidi. Na bahati nzuri asali haina doa, na alale, basi inshallah ukucha huo utaota na utakuwa ni mzuri kama zilivyo nyingine. Dawa ya susa, tunasema wanaume tuachane na kutia hina. Tafuta unga wako wa mdalasini, tafuta na asali, ingiza kipimo sawa, koroga vizuri mpaka asali inakuwa kama hina. Halafu kata ukucha wako vizuri, safisha, kausha, halafu weka kwenye ukucha kidole chote. Inshallah baada ya siku kama 10, 15 utaanza kufurahia hilo, na bakteria wote watauliwa kupitia na huo unga wa mdalasini ambao umechanganywa na asali. Fungus, virus wote watauliwa na hali hiyo. Na ndio ikawa mtu hata kama ana kidonda hakipoi, tumefahamiana eh? Bakteria amekuwa ni wengi, na atafute unga wa mdalasini au koroge kwa asali vizuri, alafu na aweke kwa muda wa nusu saa au saa, alafu akoshe, alafu afunge dawa yake ya kawaida. Au mara nyingine inatokezea watoto wale kufanya mabaka ya kichwani, machungu machungu yale, tumefahamiana eh? Kwa hiyo na anyolewe tu ule mtoto, Alafu ukorogwe unga wa mdalasini pamoja na asali uweko kama hina, alafu napakwe kile kichwa chake kwenye mabaka yale kwa muda wa nusu saa, alafu unakoshwe kama ipo dawa nyingine na iendelee. Kwa hiyo hatutakii wanaume kutia hina kwa kisingizio cha susa, bali kama unalo tatizo hilo muombe Mungu kwa dawa hiyo, inshallah utafurahia na utanipa matokeo mema inshallah. Kwa hiyo tunamalizia kwa kusema kwamba wayukrahu natfu shaibi, ni karaha mtu kung'oa mvi. Unapoota mvi, yani nywele nyeupe, using'oe. Tumefahamiana eh? Huo ni utulivu na ni nuru yako hiyo siku ya Kiyama kama ni Muislamu. Wayukrahu, na inakuruhishwa natfu shaibi, yarhamukallah, inakuruhishwa natfu shaibi, kung'oa mvi kwa sababu tu labda ndo unachukia umeanza kupata nywele aina nyingine. Kwa hiyo watukufu wana darsa na wale wote ambao watakuwa wanatufuatilia kwenye video yetu hii, tulikuwa tunaendelea na darasa letu hili la kwa somo la fiqhi kupitia kitabu Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki, na tukiwa tumemalizia faslu hiyo wayundabu siwaku fi kulli waqtin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.